Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Diamond ameamua kumpatia sifa Zuchu ambayo da ni hatari.
Manake ni kitu ambacho alikuwa anakiwaza siku nyingi. Unajua kama yeye anavyomfanyia branding mtoto huyo binti yake, msanii wake. Kwa kuna sehemu ambayo anaitaka afike. Yaani kuna mtu anasema yani akifika kama mdada fulani, akifika kama msanii fulani, sehemu yangu tafurahi sana. Au watu wakaanza kumfananisha kama fulani, tafurahi sana, umeona. Kwa huenda yeye mwenyewe Diamond hiki kitu alikuwa anakitamani siku nyingi, Zuchu aanze kufananishwa na watu fulani wakubwa, ndo furaha yake.
Okay.
Akasema ni one day na mimi msanii wangu aanze kutajwa, akianza kutajwa kwamba huyu ni hivi, yupo kwenye level za kina fulani sasa hivi, anajivunia. Kwa hiyo mpaka sisi tu hata kitendo tu cha kutajwa kwenye zile Afrima kama msanii wa kike East Africa, afu ndo kwanza kaingia mwaka huu, bado ni proud kwa Diamond, asema kweli wameweza kumuona sasa hivi.
Miezi mitano tu Afrima tayari ametajwa.
Miezi Afrima tayari ameshaonekana. Mpaka sisi tumetoka kuletea One Together hiyo na nili list iliyotoka kwamba Zuchu kwenye Boomplay Tanzania ameingia kwenye top 10 pale, ameingiza nyimbo 8.
8.
Alafu nyimbo 10 zote za Wasafi, lakini 8 za Zuchu. Ndio ujue kwamba kweli huyu hapa mdada anapendwa ni za Wasafi, lakini 8 kati ya zile 10, 8 za mtu mmoja ambaye ni Zuchu.
Kwamba nyimbo 10 za Wasafi. Ni za Zuchu.
Kwa hiyo unashindwa kujiuliza wasanii ni wangapi hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri, ni wengi sana. Umeona kuna kina Tom Flavour, kuna kina Ibra pia wanafanya vizuri, kuna wengi yani hadi wale wa Kongo tu bado wanafanya vizuri, lakini huyu mdada Boomplay inaonekana ni ya kwake, kaimilika kwa sababu ni muda mrefu.
Kweli kweli.
Nakumbuka kuna
Ndio msanii wa kwanza kuweza kufikisha streamers milioni 3 kwenye Boomplay Tanzania.
milioni 3 ya kwenye Boomplay Tanzania, maana yake hakuna mtu yeyote ambaye kufanya kitu kama kile. Kwa muda mfupi
Labda waanze kutokea sasa hivi.
kwa kipindi cha nyuma chote mpaka Zuchu anakuja kutokea, hakuna mtu aliyemshika rekodi hiyo, ila ni Zuchu tu kwa mara ya kwanza. Labda tena aje mwingine aweki sasa hivi, ama maana yake atakuwa amevunja rekodi ya Zuchu, lakini Zuchu bado anashikilia rekodi hiyo. Kwa ni jambo la kujivunia sana.
Sasa hivi ana milioni 4.
Milioni 4 da ya juzi ya kweli nimekumbuka
Ni ana milioni 4. Sasa aliweza kutusanua juzi hapo hivi kwamba ameshafikisha. Lakini Harmonize ni kitu kama hicho, kwa sababu alipewa ile tuzo ya kufikisha 1 milioni.
ya 1 million okay.
Nadhani sasa hivi atakuwa naye ametembea yuko kwenye milioni 3 na kadhaa. Lakini Zuchu ndo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kufikisha milioni 3 kwenye Boomplay.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni mtu ambaye anatembea hatari.
Sawa sawa. Ya kwa binti mdogo ma underground waga ni wengi.
Nyota yake inang'ara.
Yaani yule kwa bado tunamuita ni underground, lakini sasa ameshakuwa superstar.
Star.
Kwa hiyo lazima tukubali, tumu appreciate, tuseme kwamba huyu hapa binti anajitahidi, japokuwa wengine wanasema nyimbo taarabu, hiyo taarabu ndio inampeleka mbali.
Kweli. Sasa Diamond bwana, kitu ambacho kakifanya ni kwamba ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story akaposti moja kati ya shabiki mmoja ambaye anaitwa Juju, ambaye huyu yeye aliposti huko Twitter huko.
Okay.
Aliposti huko Twitter huko akaandika kwamba Zuchu is a Tanzanian Beyonce.
Da.
Kwamba Zuchu ni Beyonce wa Kitanzania.
Tanzania.
Anasema kwamba she is such a great performer. Ni binti ambaye ana perform vizuri mno, ana perform vizuri mno.
Sana. Okay.
Akasema kwamba I hope she will be the one female Tanzanian artist to be recognized on the global scale.
Skills.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba anasema anatumaini Zuchu atakuja kuwa ni binti wa kwanza to be the one female Tanzanian artist, kwamba atakuwa ni msanii wa kwanza wa Kitanzania ambaye
Kwanza atatambulika kidunia, lakini wakina Vanessa vipi?
atatambulika kidunia.
Na maana Vanessa okay, sio Kiafrika na kidunia.
Kidunia. Unajua kuna kutambulika Kiafrika na kidunia.
Okay, sawa. Kwa huo ujumbe huyu nani Juju umemgusa Diamond.
Diamond ukamgusa, ikabidi auposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yeah.
Ni kama ambavyo kuna jamaa fulani pia aliweza kusema kwamba right, kama Diamond angekuwa Nigeria
Okay.
angekuwa ni msanii nambari 5 duniani kwa kufanya vizuri.
Duniani. Umeona?
Right, kama angekuwa ni Nigeria.
Ni Nigeria. Na Diamond aliweza kufurahia kile kitu akakiposti.
Akakiposti.
Maana yake alikubaliana na yule jamaa. Na huyo hapo tena Diamond kakubaliana na Juju, na Juju si Juju, kakubaliana naye kwamba Zuchu ni Beyonce wa Tanzania.
Ni Beyonce wa Tanzania ambaye atakuwa ni msanii wa kwanza wa kike ambaye atatambulika kidunia.
Kwa sababu dunia ilikuwa ni Apple Music walisema kwamba hivi wasanii chipukizi ambao wanakuja wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la tatu. Apple Music ya waliweza Zuchu pia aweza kutajwa kwa nafasi ya juu sana.
Yeah.
Diamond pia akaweza kapost ile nani ya ile nani mbele maelezo ya Apple Music na ile list ya wasanii ambao wametajwa pale kwamba Zuchu ni miongoni
Kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wanatakiwa watazamwe kwa jicho la karibu sana.
kwa jicho la tatu. Maana wanakuja kwa spidi na promotion of course Diamond ndio kinampa nguvu zaidi afanye aendelee kumpromote kijana wake. Unajua ukiwa unafanya kazi afu unaona matunda ya mtu kwamba unayefanya naye kazi matunda kweli yanakuja. Lakini sio kwamba unafanya kazi na mtu afu uone mbona yani kabla hata yani alivyo ni sawa tu na kipindi kile hayupo yani mbona tu ni vile vile tu yani umeona. Lakini sasa umeona anafanya kazi na mtu afu matunda anayaona, mtoto anampokea kwa spidi, wanampenda, wanafanyaje? Kwa maana yake lazima Diamond ajivunie na afurahie sana kwamba binti yangu anafanya kazi kweli.
Sasa huyu hapa anasema kwamba labda wanafanana jinsia tu, lakini kimziki Beyonce anaimba pop, Zuchu anaimba taarabu, wapi na wapi.
Da, watu wanaenda mbali. Labda tu hapa Juju naye akuelewesha kwamba katika ingo ipi. Lakini amesema kwenye issue ya kuperform jukwani. Inaweza kuwa issue ya kuperform jukwani, lakini muziki ni tofauti tofauti, lakini jukwani unavyo perform ikawa unafanana na akawa na perform kama Beyonce.
Hata kwa jina pia, yani jina, yani kwamba jina kubwa kwamba amesema Zuchu ni kama vile Beyonce wa Kitanzania, sababu ni mwanamke ambaye ana perform vizuri sana.
Okay, jina kukua. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba again, kitu kingine, Zuchu ni kwa sababu yupo kwenye record label kubwa.
Okay.
Beyonce hayupo kwenye record label ya mtu yoyote yule. Anasema kwamba acha kukompea kuzimu na mbinguni.
Peponi. Da, watu wana hatari.
Sasa yani vitu tofauti kabisa.
Vitu vile tofauti. Lakini hata and heaven.
Kwamba don't compare hell and heaven.
Lakini Zuchu bana, Zuchu ni bado kwanza ni mchanga. Alafu Beyonce hata kama hayuko kwenye record label ni mtu ambaye kasha, yani sana Diamond. Diamond kaanza yeye mwenyewe bila record label. Umeona? Kaanza yeye mwenyewe ila baadaye ndo akaja akafungua record label yeye mwenyewe. Umeona? Kwa Zuchu na yeye itafikia hatua watu watamtambua hata kama yuko chini ya record label ya WCB.
Kuna sasa kwamba Zuchu is a born legend. Kuna sasa kwamba Zuchu ni star tayari jamani. Kuna sasa kwamba kwa tarabu yake hiyo kwamba kwa tarabu yake hiyo anayoimba da weta. Kuna sasa kwamba wataelewa tu mdogo mdogo. Kuna sasa kwamba zote promo tu, hamna ukali wowote hapo. Sasa kwamba kwa tarabu ipi aliyoimba. Kuna sasa kwamba imeisha hiyo. Wenye kumeza mawembe waendelee kumeza tu.
Watu wajichane chane matumbo.
Ya watu wajichane chane matumbo. Unajua watu wanamdharau bwana sana Zuchu, wanaona kama Zuchu anabebwa na promotion kubwa.
Yeah.
Yaani kwamba eti wanasema ndio maana hata Tanasha alisema kwamba kitu kizuri kinaendaga chenyewe, akihitaji hata nguvu kubwa sana.
Okay. Kinajipeka chenyewe. Na jamaa akamwambia Diamond anatumia force kubwa sana aweze kumshusha bibi mama wake. Ni kitu sio kizuri. Lakini lazima yule ndo wasanii wake lazima wapromote.
Yeah.
Alafu sio Zuchu tu, mbona wote akina Harmonize wote tumeona akina Rayvanny, tumeona akina Lavalava, akina Mbosso. Na Diamond alisema kwamba kila mtu ana wakati wake. Kwa sababu aliweza kumuuliza kwamba mbona unafanya promotion kubwa sana kwa Zuchu tofauti na wasanii wengine, anasema kila mtu anakuja na wakati wake. Anaweza kaja msanii mwingine nikafanya promotion kubwa zaidi ya hii hapa mbona nimefanya kwa Zuchu. Umeona tena mtasema nini? Kila mtu anakuja na wakati wake na nafasi iliyopo. Huenda zamani kipindi yupo na kina Harmonize hakuwa na pesa kiasi hicho cha kuweza kufanya promotion kubwa sana. Amekuja kina Lavalava akawa tofauti, akaja kina Mbosso akafanya promotion ambayo watu wakaona kama Mbosso akafanya promotion kubwa sana. Lakini amkuja Zuchu tena promotion imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo anasema kwamba akija msanii mwingine tunaweza kumfanyia promotion ambayo ni kubwa zaidi na zaidi, na watu mtasema nini? Ni kwa sababu tu wakati na nafasi ulionayo, ni issue ya pesa.
Kweli. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.